Pasina shaka hujambo na karibu sana mtazamaji pamoja na mfuatiliaji wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Tumekuwa mara kwa mara tukifuatiliana katika taarifa zetu mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, na mara zote tumekuwa tukijaliana kuhusiana na taarifa hizi pia katika uchambuzi wa kina, maelezo, lakini pia na undani wa taarifa kwa ujumla kupitia hapa dawati la Dream Sports. Na hii leo tuko dimbani sasa hapa nyumbani, tutazamia kidogo kuhusiana na masuala ambayo yamechukua nafasi na haswa tukijikita kwenye hili la linalomhusu mwalimu Patrick Aussems kutokea nchini Ubelgiji, ambako ni mwalimu ama ni kocha wa kipindi wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kumekuwa na vuguvugu la kuhusu kuondoka kwake, lakini pia hii ikiwa ni safari tangu alipoondoka nchini ghafla siku mbili, ikiwa ni inaendelea ratiba ya mechi mbalimbali za timu za taifa, timu ikiwa iko kwenye mapumziko kidogo, lakini ikijiandaa na mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Na baada ya hapo taarifa rasmi kuhusu alikwenda wapi, nini alichokwenda kufanya bado ilikuwa haijawekwa bayana. Lakini pia alivyorejea nchini hapa kukawa na vuguvugu kwamba uongozi ulihitaji mazungumzo naye kuweza kuweka bayana kwamba alikwenda huko kufanya nini na nini ambacho alishakifanya na hatua gani alipofikia. Lakini kukawa na tetesi kwamba Polokwane ya Afrika Kusini ndiyo ilikuwa ikimhitaji baada ya kuweza kumfukuza kocha wao. Lakini baada ya hapo pia akapewa barua ya kusimamishwa kuendelea kuitumikia klabu hiyo, na baada ya hapo pia amekabidhiwa kikosi hicho Dennis Kitambi. Maagizo yote haya yanatoka kwa mtendaji mkuu CEO, namzungumzia Senzo Masingiza. Sasa hili linaleta picha gani? Siko peke yangu, mimi naitwa Kevin Novat, niko na John Martin tukizungumza kidogo kuhusiana na soka kuweza kuweka bayana lipi ya mataswira gani. Simba ikumbukwe hawapo vibaya sana ukitazama kwenye soka, kwa maana kwamba soka lenye ushindani lolote, timu imepata ushindi kwenye michezo 8, poteza mchezo mmoja na kutoa sare ama suluhu mchezo mmoja katika michezo yao 10, manake wamefanikiwa. Lakini pia timu iko kileleni kwa maana kwamba ndio wanao ongoza ligi ya Tanzania bara wakiwa na pointi zao 25. Licha hivyo pia bado haya yanaendelea. Picha gani tunaiona hapa kwenye hili? Sasa kidogo tutazungumza kuweka bayana, mchango wako utakuwa ni muhimu zaidi kwenye hili. Labda nimkaribishe tuweze kuzungumza kidogo kuhusiana na hili la Aussems. Timu inaongoza ina pointi 25, lakini pia wako kileleni na ndio ambao wamefanikiwa pia kushinda michezo 8 kati ya 10 waliocheza, wakipoteza mmoja na kutoa suluhu mmoja. Picha gani kwa Aussems kuondoka?
Kwanza kabla hatujazungumzia ama kabla sijasema hii picha ambayo ipo kidogo turudi nyuma kidogo. Msimu uliopita Simba Sports Club nafikiri ndo timu pekee ambayo ilikuwa inaiwakilisha ama ilikuwa ina shiriki kwenye michuano ya Afrika, zungumzia kwenye CAF, na walifanikiwa kwa kiasi kikubwa 18, 10, 19 na wakamaliza kwenye robo finali, walifika mpaka robo finali na hawakuwa wanategemea kama wangefika pale.
18, 19.
Ambaye aliwafikisha ama aliyekuwa anaongoza kikosi ni Patrick Aussems ambaye alifanikisha kwa kiasi kikubwa ama msimu wa kwanza tu, na bado walikuwa hawana imani, lakini kwa kile ambacho alikifanya ilipelekea viongozi pamoja na timu kwa ujumla kuweza kuamua kumpa Patrick Aussems sasa timu jumla na wakampa mkataba.
Yes. Ilikuwa ni msimu wake wa kwanza ule.
Nakumbuka ulikuwa ni mkataba kama wa miaka 2 hivi mwanzoni pale, na yote hayo yalifanyika kwa msimu uliopita, lakini achilia mbali Simba kufika kwenye robo finali kwenye Champions League msimu uliopita, Simba imetoa ubingwa chini ya Patrick Aussems ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Kikosi ambacho alikuwa nacho, kwa maana ya kwamba watu ambao walikuwepo kikosini kina Emmanuel Okwi, kina James Kotei, kina Kichuya na wengine wengi ambao walichangia kwa kiasi kikubwa sana, naweza kusema kwamba mafanikio ya Simba kwa msimu 2018 na 2019. Sasa baada ya hapo tuliona namna ambavyo Simba ilikuwa inafanya vizuri na watu wakarudi na wakawa na imani zaidi na timu na of course ilifanya vizuri na vitu vingi sana ambavyo alikuwa anavifanya. Ni Patrick Aussems huyu huyu ambaye sasa hivi ama wakati huu ambavyo tunazungumza, pengine mambo yanaweza yakawa ni tofauti, kwa maana ya kwamba shilingi inawezekana imegeuka upande wa pili, na mambo yanapokuja kugeuka nafikiri inakuwa kitu kingine. Sasa kuna picha tofauti tofauti na Kuna vingi kwenye picha hili ambalo naweza kusema lipo au fukuto ambalo linaendelea.
Ni fukuto hili
Kwanza taarifa zilianza, tulikuwa tukizipata kwenye mitandao ya kijamii kwamba Patrick Aussems hayuko tena kikosini na viongozi ama uongozi ukatoa taarifa kwamba jamaa ameondoka lakini atarejea. Kweli ikawa hivyo, akarejea, lakini jana wakati napitia pitia nimekutana na taarifa nyingine
Dennis Kitambi akiweka bayana pia kuhusiana na namna ambavyo amekabidhiwa timu, lakini aliyempa majukumu hayo ni CEO, anamzungumzia Senzo Masingiza.
akizungumza.
Sasa kukabidhiwa timu kwake manake Aussems hayupo, lakini pia kwenye baadhi ya video za mazoezi na tukiwa tunashuhudia pia soka mazoezi yao haonekani Aussems kwenye mazoezi. Ikidaiwa kwamba amekabidhiwa barua na atasikilizwa sasa na uongozi. Sasa baada ya kusikilizwa hatujui maamuzi yatakuwa ni yapi. Ndio maana tukazungumza hii leo, nikaona tuje tuyaweke bayana haya, ni kipi kinachoendelea. Zahera anaondoka ni kwa sababu hakuwa na matokeo. Leo hii Aussems anaondoka kwa sababu gani hasa?
Sawa, nimesikiliza kile ambacho alikuwa anakizungumza Dennis Kitambi na kinachotajwa kwamba Mr. Uchebe aliondoka bila taarifa.
Au tumsikilize kwanza Dennis Kitambi kidogo.
Tumsikize kidogo hapa, alafu nirejee sasa, nianzie hapo ama nitaanzia kuzungumza kuanzia hapo kwenye hili picha ambalo linaendelea.
Kwa sasa obviously kwa sababu tuko na mapumziko ya siku mbili, kwa hiyo tumefanya mazoezi tu katika kurudisha mwili katika hali yake ya mazoezi. Kuhusiana na swala la michezo ya kirafiki mpaka sasa hiyo taarifa sina. Kitu ambacho natakiwa ni kudili na timu katika wiki hii. Yale mengine ambayo yametokea katika wiki ambapo tunasubiri kwa maamuzi ya uongozi baada ya kikao na bosi Patrick. Mi naona tumeendelea kama kawaida tu. Obviously kuna bado unaweza kuona kwenye nyusho kwamba bado ile hali haijasettle kwenye akili za watu, bado wanaendelea kuiprocess, lakini hicho ni kitu cha kawaida. Na obviously baadhi ya mazoezi ni mageni, kwa utegemei kwamba itafanyika mwanzoni katika intensity ile ile, lakini kadri tulivyoenda imefanyika sawa. Kwa hiyo generally mimi jinsi wachezaji walivyojiendesha nimeridhishwa nayo. Mimi kitu ambacho nimeongea na mkurugenzi mtendaji, aliniita ofisini kwake akaniambia nimekuita ili uongee ana kwa ana nikujulishe kwamba kocha mkuu tumemsimamisha mpaka pale ambapo tutakuwa na kikao tarehe 28 na yeye. Kwa hiyo kwa sasa wewe itabidi usimamie timu kwa hii wiki nzima. Kwa hiyo hayo ndio maelekezo ambayo nimepewa na mkurugenzi mtendaji. Swala nzima ni kwamba CEO alitoa maelekezo ya moja kwa moja kwamba wewe ndiyo kwa sasa unasimamia timu. Kwa hiyo wewe utabidi uandike program ya wiki, wewe inabidi uikabidhi hiyo kwa Dr. Kashembe. Kwa hiyo nimefanya hivyo jana, kwa hiyo tunaendelea hivyo, na kama alivyosema yeye mwenyewe, endelea na programu yako kwa wiki nzima hii hapa. Tarehe 28 sisi tutakuwa na kikao na ndani kocha mkuu. Baada ya hapo uongozi ndio utaamua maamuzi wataochukua. Na unajua kwa sasa nafikiri inabidi tuwe na busara na lazima tuwe na uvumilivu. Huwezi kuanza kuzungumza swala la tarehe 4 mwezi wa kwanza kati hata Disemba yenyewe bado hatujafika. Kwa hiyo tuwe na subira, tuwe na uvumilivu, tusubiri maamuzi yatakayotokea. Mimi nachukulia kwamba wao kama uongozi, mkurugenzi mtendaji kuniambia kwamba niendelee na program, kwa manake ana imani na mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimefurahia. Sasa inabidi mimi mwenyewe nidhihirishe kwamba ile imani aliyokuwa nayo kweli anastahili kuwa na imani hiyo. Swala la tarehe 4, kitu kitachotokea baada ya wiki, hayo ni mambo ambayo sasa ni tutaingia kwenye speculation, na hamna sababu ya kuingia kwenye speculation. Muda utaongea. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, tu busara ichukue nafasi yake.
Auoni hili gepo takriban la mwezi mmoja mpaka tarehe 4 ya mwezi huo wa kwanza inaweza ikaleta athari yoyote kwa upande wa wachezaji, kwa sababu kama kutakuwa na michezo ya kirafiki tunafahamu inaweza ikawa sio mingi ile ya kutosha?
Hilo swala kama nilivyosema, swala la michezo ya kirafiki mpaka sasa mimi uongozi haujanielekeza chochote kuhusiana na swala za mechi za kirafiki. Kitu kilichozungumzwa hapa ni kwamba Kitambi, wewe simamia timu kwa wiki hii, ambapo uongozi bado utakuwa na kikao na mwalimu mkuu na wao ndo watafanya maamuzi baada ya. Kwa baada ya wiki sasa ndo baada ya uongozi kufanya maamuzi ndo tutajua sasa tunaelekea wapi. Kwamba tuwe na subira, tusiwe na mihemko wa kutaka kutabiri kitachotokea.
Ndio, kuna baadhi ya wachezaji obviously Erasto anajulikana yeye ameumia toka injury yake ya national team. Boko yeye bado anaendelea, inabidi apate matibabu. Gadiel ana sababu za kifamilia na Kahata tumepewa taarifa na alimpigia daktari kumweleza kwamba ana matatizo ya tumbo. So, hao ndio ambao hawakuwepo katika mazoezi na taarifa tulikopo.
Sasa baada ya kumsikiliza kocha msaidizi, namzungumzia anayemsaidia Aussems wakati wakiwa kwa pamoja, sasa akikabidhiwa timu kwa muda wakati Aussems akisubiri ripoti kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambayo inadaiwa kwamba watakana uongozi sasa, ataitwa na uongozi Aussems kuzungumza. Sasa nini ambacho umemsikia nadhani hapa Dennis Kitambi, makubwa yanayozungumza ni kwamba yeye hajui kingine zaidi ya alivyoitwa na CEO na kumwambia kwamba aiongoze timu mpaka pale ambako watamwambia, watampa maelekezo mengine yajayo.
Sasa kuna vitu vingi hapa ama kuna masuala kadhaa ambayo inawezekana yakawa yanaleta picha tofauti tofauti kuhusiana na Patrick Aussems, Mr. Uchebe. Kuna mambo kama manne hivi kwa namna ambavyo mimi nimetazama na kwa namna ambavyo ninaona. Kwanza, jambo la kwanza ambalo inawezekana kwa asilimia kubwa linamuondoa Patrick Aussems kwenye kikosi cha Simba Sports Club ni kufeli kuipeleka Simba katika michuano ya kimataifa. Hiyo ni objective namba moja ambayo msimu 2019 na 20 walikuwa wamempa kwamba ahakikishe timu inashiriki tena kwenye michuano ya kimataifa kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita.
Kwa msimu wa 2019 na 20.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni miongoni mwa objective namba moja ama jukumu namba moja. Lakini pia Simba walifanya usajili mkubwa sana kama ambavyo tunafahamu, walisajili watu wengi wakiwemo kina Francis Kahata, kina Deogratias Kanda wameingia.
Kinachonipa wasiwasi mimi ni kuhusiana na namna gani ambavyo Simba wamekuwa wakificha hii taarifa, wamekuwa haiweki bayana sana, kwa maana kwamba kipindi chote ambacho ile vuguvugu ilikuwa likiendelea, kumbuka kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo wengi waliita ni za kuguess, kwa maana kwamba za kubunibuni, kwa maana kwamba Aussems aliondoka nchini, watu wakasema kwamba ndo amefukuzwa hivyo, amerejea nchini, watu wakasema hayupo tena, lakini akaonekana kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting akapata ushindi wa goli 3-0. Lakini ambacho napata wasiwasi nacho, kwa nini Simba wamekuwa wakificha hizi taarifa?
Nafikiri ni wiki chache zilizopita nilimsikiliza Haji Sunday Manara akizungumzia kuhusiana na hili, akasema ilikuwa ni FM, akazungumzia kwamba mashabiki wa upande wa pili ndio ambao wanatamani kuona hilo likitokea baada ya kocha wao kuweza kufukuzwa.
Ilikuwa ni kupitia EFM. Ni kweli limetokea.
Namzungumzia Mwinyi Zahera, na akasema kwamba Simba haiendeshwi kwa utaratibu huo na masuala kama haya mara nyingi wamekuwa wakifanya kimya kimya. Akatolea mfano kama Masud Juma na makocha wengine ambao wakarejea, lakini pia makocha ambao wameshawahi kupita Simba, akasema kwamba walikuwa wanamaliza biashara kimya kimya.
Kwamba wanaweza wakarejea nje ya nchi ya. Kina Pierre Legente.
Kwa hiyo nafikiri Simba ambacho wanakilinda, nafikiri wanalinda brandi ya Simba. Kwa hiyo kidogo kumekuwa na ugumu.
Hapo sasa kama nakuelewa kidogo.
Kwa hiyo inawezekana wanalinda brand kwa sababu mwanzo tulipata taarifa kwamba Aussems ameenda nyumbani mara moja, lakini baadaye amerejea, wanasema kwamba aliondoka bila taarifa. Kwa hiyo mwanzo maanake ni kwamba hawakutaka kuchafua image ya Simba kwa sasa hivi, kwa namna ambavyo pia Simba unafahamu imekuwa ni kampuni, ni brandi.
Ni brand, yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna uwekezaji unafanyika pale. Kwa hiyo nafikiri ni kwenye kulinda ama kwenye kutunza sasa hii brandi ili watu wasije wakaanza kuona kwamba kumbe hata Simba wanaweza kufanya vitu kama hivi, inawezekanaje?
Namna gani vipi?
Kwa hiyo nafikiri ndo kitu kikubwa ambacho wamekiangalia ama wameona kwamba fine, kwamba Aussems kweli kwa hivi alivyovifanya, tutamuita, tutakaa naye, tutazungumza naye, na kama kuondoka basi huenda akaondoka kimya kimya, na tusubiri taarifa.
Twende kwenye hatua ya pili sasa. Umezungumza cha kwanza kwenye hatua zako hizi.
Nimezungumza kitu kimoja. Aussems vitakavyomfukuzisha ama pengine maamuzi yatakavyofanyika, huenda kaondoka rasmi Simba. Ya kwanza nimesema kwamba ameshindwa kimataifa, kwa maana kwamba Simba imetolewa katika hatua ya awali kabisa na UD Songo, tuna kumbukumbu vizuri hivyo, na ni kitu ambacho hawakutarajia mashabiki, lakini pia timu kwa ujumla, kwa sababu hata wakati wanafanya usajili walikuwa na imani kubwa kwamba wachezaji ambao wamewasajili ni kwa ajili ya Champions League mzee.
Si ndio?
Iko wazi.
Iko wazi
Na baadhi ya wachezaji wenye viwango kama vya kina, ukimzungumzia Francis Kahata, kina Deo Kanda, ni baadhi ya wachezaji ambao rate yao iko juu sana, kwa maana kwamba walihitaji kuweza kupata mafanikio na walicheza only two games. Game ya kwanza walicheza UD Songo nyumbani kwao wakati wa suluhu. Baada ya hapo akaja Tanzania, sare ya goli 1-1 na waondoa Simba Sports Club wakiwa nyumbani.
kwenye mashindano. Unaona sasa.
Yes.
Kwa hiyo hicho ni cha kwanza.
Inawezekana.
Lakini kitu kingine cha pili ambacho nakiona hapa ni kwamba pressure ya mashabiki. Aussems amepoteza mchezo mmoja dhidi ya Mwadui Football Club na akaenda sare ama akasuluhu dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Uhuru. Kelele zilianza kwenye mchezo wa Mwadui na watu wakawa wanasema kwamba aondoke Aussems, aondoke na awaachie timu.
Yes. Wakati huo ukiwa ni mchezo wa kwanza kuupoteza, yani mchezo wa Mwadui ulikuwa ni mchezo wa kwanza kupoteza kwa goli 1, na baada ya hapo akaja akapata ushindi kabla ya kutoa suluhu na Tanzania Prison.
Kwanza goli moja akapata ushindi na Prisons, ndio kelele zikaanzia pale, mashabiki wakawa wanasema kwamba aondoke, atuachie timu.
Yes.
Kwa hiyo hicho ni cha pili ambacho nafikiri kinaweza kikawa shinikizo ama kinapelekea kama kawaida.
Sasa mashabiki wanalitawala soka letu manake.
Na alishawahi kuzungumza Zahera kwamba kuliongoza soka la Afrika kidogo kuna changamoto kwa sababu kelele za mashabiki zimekuwa zikisikilizwa zaidi kuliko kile ambacho kinafanyika kitaalamu.
Hey. Kitaalamu.
Hicho ni kitu cha pili, lakini pia kitu cha tatu ambacho nakiona hapa, kuna inawezekana kuna mambo ambayo yanaendelea, shinikizo kwa maana ya chini chini, kuna mtu pengine anaiwania hiyo nafasi ya Aussems.
Unataka kumtaja nani? Unataka kumtaja nani hapo?
Wakati Zahera ameondoka Young Africans, ngoja turejee hapo, alisema kwamba miongoni mwa watu ambao aliwataja akasema kwamba ndio ambao wamechangia yeye kuweza kufukuzwa kikosini ama kuweza kufukuzishwa kazi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha tatu ambacho nakiona pia kwa upande wa Simba. Inawezekana kuna watu wapo mzee
Sasa hapa nani, hapa nani? Kwa sababu kwa Young Africans walitajwa wazi wazi Charles Boniface Mkwasa ambaye sasa ndio kocha wa muda, kwa maana kwamba ile kaimu.
alimtaja.
Sasa kwa Simba nani? Kitambi.
Inawezekana kwa sababu kuna watu wengi kikosini na haya ambayo yanazungumzwa inawezekana yakawepo. Kwa hiyo hili ni jambo la tatu ambalo linaweza likamfukuzisha Patrick Aussems kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini jambo la mwisho ambalo linatajwa kwamba ameshindwa kuwa discipline wachezaji, kwa maana kwamba wanataja miongoni mwa sababu kwamba wachezaji wamemzoea kupita kiasi, hivyo inapelekea wakati mwingine kucheza chini ya kiwango kwenye michezo kadhaa na kuinyima timu matokeo ya ushindi. Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo nimeyatazama na kuyaona. La kwanza, Simba wamefeli kimataifa chini ya Aussems kwa msimu huu na walikuwa na matarajio makubwa sana.
Yes. True.
Lakini pia jambo la pili, pressure ya mashabiki wameshindwa kabisa kuimudu, ukilinganisha pia na investment ambayo imefanyika kwa maana ya uwekezaji.
Ya kuimudu. Yes. Yes.
Hata bosi mwenyewe alitamani sana kuona timu yake inashiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo imeshindikana hivyo. Kwa hiyo pressure ile.
Lakini timu iko kileleni ina pointi 25 ikiwa imepoteza mchezo mmoja na suluhu moja. Kitu ambacho kwangu mimi kwa soka ni kwamba timu imepambana sana. Yaani michezo 10 umeshinda moja. United leo wameshinda michezo mingapi kwenye michezo yao waliocheza mpaka sasa?
Wameshinda michezo michache.
Michache of course, ambacho ukikiangalia kwa hesabu sasa za soka, Simba wako katika rate nzuri sana ya performance. Tofauti kabisa na timu nyingine yoyote, kwa maana kwamba kuwezeshwa kwa mwalimu, aina ya mwalimu alionao na kikosi alichonacho, na mimi ndo matokeo anayopata.
Sio kitu ambacho watu wanakihitaji wala mashabiki wanakihitaji.
Unataka klabu bingwa?
Na nafikiri pengine
Unafikaje klabu bingwa hujapita ligi kuu? Unafikaje klabu bingwa hujapita ligi kuu na kuwa bingwa? Lazima upitie huku, kwa maana kwamba imeshindikana.
Hicho unachokizungumza kingekuwa kizuri zaidi kama Simba ingekuwa inashiriki kwenye michuano ya kimataifa.
Naam.
Nafikiri hizi kelele zisingekuwepo.
Utashirikije hujapita ligi kuu? Ndiko anakopitia Simba ili waende tena klabu bingwa barani Afrika.
Wameshindwa.
Wafuzu sasa hivi wachukue ubingwa mara tatu mfululizo waende tena klabu bingwa kama watashindwa.
Sasa ndo hichi ambacho kinaendelea.
Alishawahi kuzungumza Mohamed Dewji peke yake kwamba mwendo wa kufika hadi fainali au nusu fainali kwenye klabu bingwa barani Afrika ni mwendo wa klabu kukaa au wachezaji kukaa pamoja kwa zaidi ya miaka 5. Sasa kwa zaidi ya miaka 5, hata kama kocha mjakaa naye miaka 2, mnatamani kumfukuza, mnategemea klabu bingwa mnafika lini? Kocha mwenyewe anaingia klabu bingwa kwa mara ya pili akiwa na timu kwa msimu wake wa pili. Of course, kwa sababu msimu wa kwanza alikuwa ni 18 19, akafanikiwa kutinga hadi hatua robo finali akiwa na kikosi ambacho hakukichagua yeye.
Lakini msimu wa 2019 na 20 kwa bahati mbaya mimi nasema wanaondolewa mapema kabisa na UD Songo, ambako UD Songo yenyewe hata hakuweza tena kusonga mbele. Sasa unaona ni kwa kiasi gani ambako Simba kwa msimu unaofuata kama watabaki na Aussems wana uwezo wa kufika mbali klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu tayari Aussems ashaisoma timu, anafahamu baadhi ya wachezaji, anajua nani atoke nani aingie. Lakini pia hata ukiangalia mipango yake kwenye baadhi ya games ambazo zina ushindani imekuwa ni ya tofauti na kwenye game ambazo hazina ushindani.
Sasa mimi ninachokiona hapa ni hii shinikizo. Kama shinikizo lisingekuwepo na kelele ambazo zimekuwa zikipigwa, nafikiri kwangu mimi Aussems alistahili ama bado anastahili kuendelea kuwa kocha wa Simba Sports Club kama ambavyo umezungumza. Lakini pia tukiangalia, tukiachana sasa na kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ndo tayari haipo tena, kwenye ligi Simba Sports Club imeendelea kuongoza kwa maana ina alama 25 kwenye michezo 10 ambayo tayari wameshaicheza.
Lakini pia Kagera amefungwa dhidi ya Mtibwa Sugar, kwa hiyo bado anaendelea na jukumu lake zuri.
Bado anaendelea kukaa kileleni na bado kuna michezo mingi na timu bado inaonekana ina ushindani.
Yes.
Na baada ya kushindwa kufanya vizuri kimataifa, maana yake ni kwamba nguvu zao zote wamezielekeza kwenye ligi, haujamalizika.
Mzunguko wa kwanza wenyewe bado tu yani.
Kwa nafikiri hili ni shinikizo ama ni vitu ambavyo vinaendelea kikosini, lakini pia huenda kuna masuala ya mambo ya Kiswahili hapa.
Ni nusu ya mzunguko wa kwanza.
Nazungumzia mitaa ya Kariakoo na Msimbazi.
Sasa wakati Simba ikiwa kwenye harakati za kusaka nani atarithi mikoba ya kocha Patrick Aussems, msaidizi wake Dennis Kitambi ameendelea na jukumu la kuinoa timu hiyo. Uongozi wa timu hiyo utakuwa na Aussems siku ya Alhamisi, inazungumzia hii leo, ili kuyamaliza na kujua kama wataendelea naye au la, ingawa habari za chini chini zinasema kwamba atapewa mkono wa kwaheri, lakini ndani ya muda huo msaidizi wake wa Aussems Kitambi ndiye aliyekuwa na jukumu la kuendesha programu za mazoezi ya timu hiyo. Akizungumza mara baada ya kumaliza mazoezi ya jana kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, Kitambi aliitwa na mtendaji mkuu kama ulivyoweza kumsikia na kuambiwa kwamba anatakiwa kuandaa programu ya wiki moja na kusimamia vyema majukumu niliyopewa ni kukinoa kikosi ndani ya wiki moja. Hiyo siwezi kuzungumza chochote zaidi ya kufanya nilichoagizwa na uongozi. Uongozi unatarajia kukaa na bosi wangu katika kuona ni kwa namna gani Aussems, naamini baada ya hapo majibu ya maswali yenu yatapatikana. Ndiyo maana sitaki kutabiri nini kitatokea zaidi ya kuvuta subira. Lakini mbali na hilo, alizungumzia mazoezi aliyofanya yalikuwa ya kuwarudisha wachezaji utimamu wa mwili baada ya kuwa na mapumziko ya siku mbili. Tumeanza mazoezi ya kawaida na kuwarudisha wachezaji katika hali ya utimamu ya mwili kwa kuwa walipumzika. Si rahisi sana, lakini nimeweza na naamini nitaendelea vyema. Programu nilizozifanya ni nje ya box wachezaji wangu ambako Aussems, kwani nimepewa kazi moja tu kutokana na ambayo imetoka kwa mtendaji mkuu, namzungumzia Senzo Masingiza. Hii ni taarifa rasmi. Sasa labda umalizie kwa uchache, dakika zetu nazo zinatutupa mkono kwenye uchambuzi huu wa kina wa taarifa zetu mbalimbali. Machache sasa kuhusiana na kikao hichi ambacho kinafanyika Aussems dhidi ya uongozi. Unadhani maamuzi gani yanachukua nafasi hapa?
Mi kwangu nafikiri kwamba wakifanya maamuzi ya kumwacha Aussems kikosini, nafikiri Simba itaendelea kufanya vizuri ama tutaendelea kuiona Simba ikifanya vizuri zaidi. Lakini kama wakifikia maamuzi ya kusema kwamba wanaachana na Aussems mwanzoni kabisa sasa hivi, na ukizingatia msimu ndo kwanza umeanza, nafikiri huenda wakapoteza hata mbio za ubingwa ambazo wanawania kwa ajili ya kuweza kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba back to back, back to back. Na hiyo itawanyima sasa nafasi ya wao kuweza kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kama ambavyo imekuwa target yao kubwa. Kwa hiyo nafikiri hapa inahitajika maamuzi ya busara zaidi kuliko uswahili ama kuliko janja janja ambazo zinazungumzwa.
Lakini Senzo ni professional, Senzo Masingiza mtendaji mkuu ni professional, anategemea kuna kuwa na kina Gari Guda, watu ambao wanafahamu soka, lakini kama atahusishwa mtendaji mkuu, atahusishwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, huenda kuwa na maamuzi ya busara zaidi kwangu mimi.
Ndo ndicho kisema kwamba yafanyike maamuzi ya busara, lakini si kumfukuza Aussems.
Yafanyike maamuzi ya busara, si kumfukuza Aussems. Hayo ni maneno ya John Martin. Niseme shukrani sana kwa uwepo wako hapa katika uchambuzi huu wa taarifa hii pia ambayo ni kubwa zaidi kwa Tanzania, lakini pia soka letu hapa limeendelea kuzongwa zongwa na uswahili mwingi, ikiwa ni pamoja na haya ambayo ameshakwisha kuyazungumza. Sina la ziada kwenye hili, ni kukaribisha uweze kuachia maoni yako kuhusiana na hichi ambacho umekisikia kuhusiana na uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Lakini mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami wakati mwingine tena kupitia hapa Dream Online.
Online TV katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kisha una subscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, acha maoni yako nami nitayasoma kama ilivyo ada kwenye maoni ya wengine, nimekuwa nikifanya hivyo. Asante na wakati mwema.